Ndugu wananchi ya channel yako ya YouTube, kuna gonjwa limeingia linaitwa corona. Kabla ya corona, ina maana kuna magonjwa mengi yameshatokea miaka hiyo ya nyuma. Kuna kaswende, kuna gonoria, sijui kuna UTI. UTI ndio gonjwa ambalo linalosumbua mpaka sasa hivi. Ukienda hospitalini kupata vipimo utaambiwa una UTI, yani mkojo mchafu. Sasa hivi ndo kuna gonjwa limekuja corona. Corona na limeanzia nchini China huko. Ila kuna kitu kimoja tunashindwa kuelewa. Ili gonjwa la corona au gonjwa la ukimwi, sijui kaswende, sijui gonoria, haya ni magonjwa ambayo yanaanza kwa wenzetu huko nchi za nje, ndo magonjwa haya ndo yanapoanzia, alafu ndo yanakuja mpaka Tanzania. Sijaelewa mimi kitu kimoja tu, kwamba wenzetu waliokuwa wameendelea kwa digrii zao za kusomea kutengeneza magonjwa, nia na mazumuni kupunguza watu nchini tuwe wachache, au nia yao ni kitu gani? Kwa sababu linapoanza huko lazima lije Tanzania, na linapokuja Tanzania ina maana hakuna dawa la kuponyesha, hakuna dawa ya kuponyesha ugonjwa huo, ila kuna dawa tu za kupooza ugonjwa. Sasa sijafahamu mimi kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ninachokizungumza kwamba usisahau kusubscribe channel yako, usisahau kushare, usisahau kucomment channel yako. Subscribe, comment, kushare ili upate video nyingi sana zinazotoka kwangu. Ila tujiangalie, tukumbuke usafi ni muhimu kwa tatizo hili lililokuwa limetokea hapa Tanzania hii mpaka nje ya Tanzania na lilipotokea. Tuwe wasafi katika unawaji wa maji,